Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutekeleza ilani tangu kilipoundwa pale tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 mpaka leo. Maendeleo yote tunayoyaona, tukiona taa za barabarani kwenye halmashauri yetu ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sasa hivi mheshimiwa mgeni rasmi, yani zamani tulikuwa tunajifunza kuendesha kwa taa za barabarani tukienda Mwanza, tukienda Dar es Salaam, sijui na wapi, lakini sasa taa za barabarani zimejaa. Ukienda hapa tu Isevya, unaweza ukaamini Isevya kunaweza kukaa na taa za barabarani, lakini kwa leo zipo kwa mstahiki meya pale zipo. Lakini ukienda pale stendi mpya kuna taa za barabarani. Ukitaka kujifunza kuendesha gari kwa taa za barabarani, pita hizo barabara. CCM oye! CCM safi! Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mstahiki meya amesema hapa Kanyenye inajengwa shule ya ghorofa,
Zahanati.
sijui kuna shule nyingine inajengwa kule Tambukareli. Mambo ya CCM hayo. CCM oye! CCM safi! Maana yake kwamba wanafunzi watakuwa wanasomea juu. Lakini lingine tumeambiwa hapa na nataka niliseme, niombe rai sana kwa wananchi wa manispaa ya Tabora hii. Mheshimiwa diwani wa kata nafikiri ya Mtendeni amesema habari ya tani za mahindi tutakazozalisha mwaka huu, na ukiangalia mahindi yote yana afya njema. CCM oye! Sasa chakula kikiiva tusikiuze ovyo, tukitunze. Tunalalamika bei inapanda, bei inapanda. Tukiwa na vyakula ndani hatuendi kwa hao wafanyabiashara. Una magunia yako matatu, kwani atakuja kwambia njoo nunua mahindi yangu? Hey, si una mahindi yako bwana? Kwa hiyo mahindi tukivuna tuyatunze. Kuna wengine wameshaanza kuuza yako kwenye mashamba. Mahindi yangu haya hapa, nipe shilingi ngapi hapo? Hujajua hata kama utavuna magunia mangapi. CCM oye! Lakini kubwa zaidi amesema mstahiki meya hapa kwamba vijana wetu wanakwenda kukopeshwa pikipiki, sijui kupewa pikipiki. Nafikiri kwenye ile asilimia ile 4 ya vijana, kuna 4 ya kina mama na kuna 2 ya makundi maalum. Ukijumlisha pale kama unavyojua jua hesabu zinafika 10, ndio ziko pale halmashauri, wanakwenda kupewa pikipiki. Niwaombe sana vijana, vijana viva viva vijana, vijana tupo. Mkizipata hizo pikipiki nisikilizeni, mzitumie vizuri, mlinde afya yenu, mlinde afya zenu, maana pikipiki usiendeshe unavua shati unakuwa kama gugwa. Maana kuna vijana wetu akipata pikipiki tunaona kwenye Idi, kwenye Krismasi, hata anavua shati anaanza kuendesha kifua wazi, utadhania gugwa anapaa. Ngoja niwaambie, mtaji wa kwanza wa mtu yeyote, mtaji wa kwanza ni afya. Sema afya ndio mtaji wa kwanza, sio hela. Unaweza ukawa na hela lakini usiweze kufanya kitu, lakini ukiwa na afya unaweza ukashika hata kibarua. Kwa hiyo mtaji wa kwanza kwa maendeleo ya mtu ni afya. Niwaombe vijana, mkipewa hizo pikipiki, rai sana mwenezi wenu nawaambia, endesheni vizuri, halafu rudini mapema nyumbani. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nichombeze kidogo hayo, lakini ilani inatekelezwa kila mahali. Sasa hivi kuna biashara zinafanyika humu barabarani, unaona mishikaki, unaona kuna mahindi, kuna magenge mengi tu. Tunafika nyumbani kama sisi wanaume umeshiba, mke wake akikukaribisha akikwambia njoo ule, unamwambia nitakula baadaye, wewe nenda kapumzike, tangulia kwanza, naangalia angalia TV, kumbe umekula humu kwa sababu ya taa za barabarani. CCM oye! Hey, kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndiyo mafanikio ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 46. Imefanya mambo mengi, achaneni.
Shukurani. Na mnawajua, mnawajua hamwajui, mnawajua hamwajui. Kuna watu hawana shukurani, wako kama mawifi. Wifi hata umtendeeje huwa hashukuru. Mawifi tupo, mawifi oye! Wewe kama una wifi unanielewa vizuri. Kwa hiyo na hao ni mawifi zetu, hawaridhiki. Tukiweka taa za barabarani watasema mbona hawajachimba kisima? Tukichimba kisima wanasema mbona hawajaleta hiki? Sasa huyo ni wifi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudishe, mimi sio msemaji leo, mkutano ni wa kwako. Nirudishe, nimkabishe katibu wangu wa chama, lakini nitaka nichombeze kidogo na mimi kidogo hayo. Karibu sana katibu, uweze kuendelea na itifaki.